Shafii, kuna vitu vingi sana vinaendelea ndani ya Yanga. Kwa watu wa mpira wanafahamu hilo, na hususan watu ambao kazi yetu ni kufahamu habari za timu mbalimbali. Mashabiki wa Yanga wanaumizwa na vingi ndani ya timu yao kwa sasa. Cha kwanza, wengine wanalalamikia uongozi, wanasema kuna watu hawawajibiki, kuna watu hawafanyi majukumu yao ipasavyo, wengine wanalalamikia benchi la ufundi, lakini wengine wanalalamikia vile vile timu nzima kwa ujumla. Yanga inateswa na uongozi, Yanga inateswa na benchi la ufundi, Yanga inateswa na timu yao. Na kwenye hilo hilo pia tutakuja kuangalia upande wa pili.
Bahati nzuri ukizungumza neno team maana yake ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo vinaungana pamoja kwa ajili ya kila upande unatekeleza majukumu yake, lakini lengo linakuwa ni moja.
Sawa. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki
Hiyo ni timu.
lazima wawe na lengo moja. Wakitofautiana malengo, kila kundi au kila kada ikawa na malengo yake, usitegemee malengo ya pamoja yanaweza kupatikana. Kwa hiyo kwa Yanga ukifuatilia, hawajawahi kutulia kwenye uongozi, hawajawahi kukubaliana kuwa na yani kwamba yale makundi yaliyokuwepo kwenye klabu ya Yanga kwa pamoja wanafanya kazi ku achieve same goal.
Sawa.
Hajawahi kutokea. Ndio maana most of the time wamekuwa kwenye muda wa nani ambaye sio mwenzetu, nani ambaye anastahili kuwepo, nani huyu aondoke. Nafikiri ukiangalia wakati Yanga wanafanya uchaguzi mara ya mwisho kuchagua viongozi, kabla hata wa uchaguzi huu, hata ule uchaguzi ule wa kwanza kabisa, ule wa mwisho, Yanga wamekuwa na utamaduni wanachagua viongozi afu baadaye wanaonekana wasaliti, wanatimuana. Hata sasa hivi waliochaguliwa wakati Mshindo Msolwa anaingia madarakani, si ndio? Ni wangapi ambao wameendelea kuwepo na wangapi ambao hawapo, na kwa nini hawapo? Hiyo ndio inakupa picha. Na wale waliokuwepo bado still there, na wengine waliokuja wako pamoja. Hilo mosi. La pili, nini nafasi ya tunawaita ni wadhamini, wafadhili, iziti wadhamini, wafadhili, wadhamini, si ndio?
Sawa. Wadhamini.
Na uongozi. Yaani ni mstari upi unaotenganisha uongozi na wadhamini, si ndio?
Wadhamini.
Majukumu ya kila mmoja ni yapi? Wanakutana wapi wakati wanatakiwa kuungana na kutekeleza jambo la pamoja? Kwa hiyo ukifuatilia utagundua hapo bado kuna shida, lakini ni story au ni taarifa ambayo mashabiki wa Yanga hawataki kuzisikia, lakini lazima wazisikie, na ndo zilizokuwepo kwamba club inavyoendeshwa inaendeshwa na nani? Yaani shughuli za kila siku za uendeshaji wa klabu zinaendeshwa na nani? Sio?
Ndio.
Kwa hiyo ukishagundua kwamba kuna utaratibu ambao klabu inaenda nao ambao sio sahihi, si ndio? Kwa automatically lazima mtakuja kuvurugana. Ukishapata hilo, ukirudi kwenye upande wa wachezaji, of course wachezaji na benchi la ufundi ndio huwa wanamwagiwa lawama most of the time. Lakini wao jukumu lao ni kucheza. Ili waweze kucheza kuna mambo inabidi yawe yamefanywa kwa upande wa viongozi, wametulia, wana kitu kimoja, sio?
Yafanyike.
Na baada hapo mambo yanakwenda. Lakini ninavyojua hizi timu kuna pressure kubwa kwa wanaojifanya ni watu wa Yanga sana wa hivi vilabu, si ndio? Bado wameendelea kuwa na influence kwenye maamuzi, kwenye mambo mengi, na wakati mwingine inaleta pressure kwa benchi la ufundi, inaleta pressure kwa wachezaji. Kwa mfano sisi wote hapa tulikuwa Yanga hajapoteza na tulikuwa upande wa Yanga. Kwa nini tulikuwa kila siku tunasema kwa nini wanaanza kuquestion Yanga wakati Yanga inaongoza ligi, Yanga haijapoteza mechi, si ndio?
Yeah.
Lakini still kulikuwa na pressure kubwa ilikuwa inaletwa kwao, lakini haikuwa na mantiki, si ndio? Sasa nani ambaye anazuia pressure kuja kwa wachezaji? Ulikuwa unazungumza vizuri hapo kwamba namna wanavyocheza sasa hivi ni tofauti na walivyokuwa wanacheza mwanzoni.
Mwanzo.
Yawezekana sio kwa sababu viwango vimeshuka, kuna pressure hapa katikati, na sisi tunajua kwamba Yanga alipokuwa akitoka draw, watu wakipiga hesabu kwamba before Yanga alipokuwa na mechi labda tatu zaidi ya mpinzani wake, hata mpinzani akishinda mechi zake bado still Yanga anaongoza kwa pointi 5.
Kwa approach pressure ilikuwa hakuna, watu wako wapi, si ndio? Wakidraw watu wanawaza tunapunguza pointi 3.
Mm.
Wakidraw wanawaza hii tunakuwa sawa. Wamedraw, kwa hiyo ile focus inahama kucheza mechi kwamba hii ni ligi twende mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Watu wanabaki kwenye kufanya calculations. Huyu akishinda mechi zake sasa hivi anatuzidi pointi 5.
Mm.
Kwa hiyo nje ma pressure na nini inaenda kwa wachezaji. Na wachezaji wanacheza wakiwa na pressure kutokana wanazopata kutoka nje. End of the day wanapotea wote pamoja na malengo yanakuwa hayafanani. Na kingine ambacho Priska nataka nikwambie, Yanga ukiangalia wale walioko mbele kwa Yanga wao wanajuana.
Ndio.
Mm.
Umenipata?
Yeah.
Wanajuana, mimi sitamtaja mtu jina.
Mm.
Wao wenyewe wanajuana na watu wa Yanga wanajua.
Mm.
Warudishe miaka mitatu nyuma. Si ndio?
Mm. Yeah, misimu mitatu.
Misimu mitatu Misimu mitatu nyuma.
Mm.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wanaoendesha timu sasa hivi,
Mm.
acha wale ambao wanaonekana juu, wale ambao wana run, wanajua, wanajuana, si ndio?
Mm.
Ndio.
Rudisha miaka mitatu nyuma, si ndio? Katika miaka mitatu walioko Simba, walioko Yanga, si ndio?
Yeah.
Alafu waangalie miaka mitatu nyuma, kila mmoja arudi kwenye nafasi yake. Alafu aanze kufanya analysis ya mmoja mmoja
Kwamba unataka kumaanisha kwamba walioko Simba miaka mitatu nyuma walikuwa wapi?
nyuma. Yani Unspop,
Wanafanya nini?
Aha, sawa, nimekuelewa.
Magoli, sijui Tragain, sijui Mlamng'ambi, Babla, sijui Mo, Mohamed Nasoro, Haji Manara, si ndio?
Try again. Barbara. Mo. Mohamed Nasor. Sawa, ndio, uko sahihi.
Si ndio? Miaka mitatu walikuwa wapi?
Nikujibu.
Nijibu.
Walikuwa na Simba.
Na walioko Yanga sasa hivi miaka mitatu iliyopita walikuwa wapi? Wanafanya nini? Yaani sio tu walikuwa Simba, sema walikuwa Simba wanafanya shughuli za mpira.
Mm.
Si ndio? Na wanaoiongoza Yanga miaka mitatu nyuma walikuwa wapi, wanafanya shughuli gani?
Kwa sasa hivi ukitoa wale viongozi wa juu ambao nao sehemu kubwa majukumu haiko kwao,
Wanao wenye majukumu.
hawakuwa sehemu ya timu.
Hawakuwa sio tu sehemu ya timu, na je, hata kwenye shughuli za mpira. Yaani kuna mtu ambaye unaweza kusema miaka mitatu kama alikuwa labda Lipuli
Hapana.
Mm.
kiongozi, au alikuwa hata timu ya daraja la tatu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Leo kwa kaliba kama Yanga amegraduate, amefika kutokana na matokeo chanya na utendaji wake umemfanya amefika Yanga.
Mm. Na utendaji.
Walikuwa wapi, wanafanya nini miaka mitatu? Umeelewa nachokwambia? Kwa hiyo wasitafutane mchawi. Bado wapo kwenye kipindi cha kukua, wawe wavumilivu na matokeo ni sehemu ya mchezo. Umeelewa eh? Waheshimu matokeo, bado wanaongoza ligi. Wacheze mpira, umeelewa eh? Wasiwaze hiyo tofauti ya pointi 5 kwamba huyu akija akashinda mechi zake zote, hajacheza mechi zake bado.
Mm. Anashindaje sasa?
Atashindaje?
Kwa sababu hata Yanga bado ana mechi na Simba.
Umeelewa? Bado na mechi.
Kwa sababu hofu ya Yanga ni Simba, yani sio timu nyingine yoyote.